Lakini baada ya uhuru, fasihi ya Kiswahili ilianza kuingiliwa na mfumo wa ukasuku. Mfumo wa ukasuku uliingia katika fasihi ya Kiswahili mnamo baada ya uhuru, ambapo sasa watunzi wa kazi za kifasihi walitumia mifumo ya ukasuku kulingana na nyanja au njia mbalimbali. Njia ya kwanza ilikuwa ni swala la kupinga ukoloni mamboleo. Swala la kupinga ukoloni mamboleo zilikuwa ni harakati za kisiasa ambazo zilifanywa nchini Tanzania, barani Afrika na sehemu zingine. Sasa wasanii wa fasihi ya Kiswahili wakajikuta na wao wanaanza kuimba nyimbo za kupinga mfumo wa ukoloni mamboleo. Huu ni ukasuku ukaingia katika fasihi ya Kiswahili. Lakini mfumo wa ukasuku pia ulijipenyeza katika fasihi ya Kiswahili baada ya kuanza kuangazia harakati ya mifumo za kisiasa. Kwa mfano, nchini Tanzania baada ya kupata uhuru tuliingia katika mfumo wa ujamaa. Sasa ule mfumo wa ujamaa ulikuwa na mambo mengi. Kwa fasihi ya Kiswahili ambayo ilitungwa nchini Tanzania ilijiegemeza katika mfumo wa kisiasa. Kwa hiyo yale mambo yaliyokuwa yanafanywa na siasa, yaliyokuwa yanafanywa na viongozi wa kisiasa, ndiyo mambo ambayo wasanii wa kipindi hicho walijiegemeza kuyazungumzia na kuyaimba. Ule ukawa ni mfumo wa ukasuku. Lakini katika swala la itikadi, imani na mapambano mbalimbali ya kijamii, kitamaduni na kiuchumi nchini Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika yalipelekea ukasuku kutamalaki katika fasihi ya Kiswahili. Ikumbukwe baada ya mataifa mbalimbali kupata uhuru, tukizungumzia kuanzia miaka 1960, dunia iligawanyika katika pande kuu mbili. Kulikuwa na upande ya kijamaa ambayo ilikuwa ni socialist bloc pamoja na upande wa kibepari ambao ilikuwa ni capitalist bloc ikiongozwa na Marekani, USA. Lakini kwa upande wa ujamaa iliongozwa na umoja wa Kirusi, USSR. Sasa hizi pande kuu mbili zilileta mkinzano katika dunia na tukaingia katika vita baridi ya kidunia. Sasa hii vita baridi ya kidunia ilikuwa na propaganda yake. Upande wa kijamaa wa ujamaa ulikuwa na propaganda zake. Upande wa ubepari ulikuwa na propaganda zake. Sasa hizi propaganda zikawa zinaenezwa kupitia fasihi, na hapo ukasuku ukaingia na kuanza kutamalaki katika fasihi ya Kiswahili. Mivutano hii ya kidunia ilimpelekea Theobald Mvungi, mwana kutoka Mwanga Kilimanjaro, akaandika kitabu kinaitwa Mashairi ya Chekacheka. Na ndani ya kitabu hiki Theobald Mvungi katika shairi namba 3 atoa wito kwa washairi wengine akiwasihi kwamba waweze kuepukana na ukasuku. Tunaposema ukasuku katika fasihi ni kile kitendo cha kuzungumza maneno ambayo sio maneno yako. Mtunzi wa kazi ya fasihi anatakiwa kuwa mtu huru, mtu ambaye anaandika fikira zake, hisia zake, maneno yake. Lakini unapoandika vitu ambavyo sio maneno yako, sio fikira zako, sio misimamo yako. Kiswahili ilikuwa inaandika maneno na mambo ambayo yanasemwa na wanasiasa. Sasa Theobald Mvungi ikafika hatua akaona kwamba huu ni ukasuku. Lakini huu ukasuku kwamba waandishi wanatunga vitu ambavyo havileti maendeleo katika taifa. Theobald Mvungi anawaasa washairi wenzake. Kwa mfano katika ubeti namba 1 anasema washairi tujiunge kwa yale mambo muhimu. Anaposema washairi tujiunge kwa yale mambo muhimu, anamaanisha kwamba kulikuwa na mambo mbalimbali. Ujue miaka 1970 na 1960, 70 na 80 katika ushairi kulikuwa na mapinduzi makubwa ya ushairi. Moja, kulikuwa na suala la kuingia kwa ushairi wa kisasa katika fasihi ya Kiswahili, mashairi yasiyofuata urari wa vina na mizani. Akina Profesa Kezilahabi, akina Ibrahim Hussein na akina Mlokozi walikuwa wanaingiza ushairi ambao hufuati urari wa vina na mizani katika fasihi ya Kiswahili. Sasa kwa wakati ule katika fasihi, yani fasihi ambayo ilikuwa inasikika sana ilikuwa ni fasihi ya uandishi wa vitabu na ushairi, sio kama nyimbo zilivyo kwa sasa hivi, ila uandishi wa vitabu na ushairi. Kulikuwa na majarida ya Mulika wakati ule, kulikuwa na mijadala mikubwa ya kitaifa, washairi wanazozana, wanalumbana kwa mambo mbalimbali. Kwa sababu Theobald Mvungi anatumia ile njia kwa hasa washairi wenzake kwamba tujiunge kwa yale mambo muhimu, beti kali tuzitunge zipinge uhujumu uchumi wa nchi. Lakini anasema kwamba tutunge beti ambazo zitawafanya wabunge waote meno, wasivilambe viatu. Ikumbukwe Hili shairi ni mwendelezo wa shairi nambari 2 ambalo liliitwa Taifa Wameridhika. Katika lile shairi la Taifa Wameridhika, Theobald Mvungi anajitokeza, anazungumzia wajumbe ambao wajumbe wanaenda mkutanoni. Kufika mkutanoni, wajumbe wanashindwa kuwasimamia wale wavaa suti, ambao wale wavaa suti ni wale walioshika bendera ambao ni tabaka la juu. Lakini katika shairi namba 3 Theobald Mvungi anathibitisha kwamba wale wajumbe aliowasema katika shairi namba 1 ni wabunge, tabaka la kati, ambao wamepewa dhamana na wananchi ya kuwasimamia tabaka la juu. Sasa katika hili shairi la Tuambae Ukasuku anawashauri sasa washairi kwamba washairi tujiunge, tutunge beti za kuwafanya wabunge waote meno, wasivirambe viatu, waweze kuisimamia serikali. Lakini anaendelea kutoa wito kwa kuonyesha athari sasa za kuwa kasuku. Anasema nchi itakumbwa na juto la watu kuwa farasi kama washairi wote wakiwa makasuku. Nchi itakumbwa na juto la watu kuwa farasi, inamaanisha watu wote ni watakuwa ni walamba viatu na nchi haitakuwa na maendeleo yoyote. Lakini Theobald Mvungi anatoa rai, anasema basi watunzi tuwe kama nyati, kwa maana hakuna mtu anayesubutu kumtuma nyati. Ukithubutu kumtuma nyati, basi ujue wewe utazikwa. Na nyati anahesabika kama mtunzi sasa ambaye amesimama na fikra chanya, falsafa zilizosimama, misingi na misimamo imara, ambaye alambishwi viatu, ambaye anatunga kazi pasipo kuangalia ukwasi, yaani utajiri na kipato kutoka kwa tabaka la juu. Basi mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, karibu tufanye uchambuzi wa fani na maudhui katika shairi hili la Tuambae Ukasuku. Katika kuchambua vipengele vya fani na maudhui, tutaanza kuangalia vipengele vya fani. Fani ni umbo la nje la kazi ya fasihi. Yaani ni namna, jinsi, mbinu alizozitumia mtunzi wa kazi ya fasihi kuandaa kazi yake. Katika hili shairi la Tuambae Ukasuku kuna vipengele mbalimbali vya kifani vimetumika. Kipengele cha kwanza ni muundo. Muundo ni mpangilio wa mishororo katika ubeti. Katika hili shairi muundo wa tarbia umetumika, kwa maana kwamba kila ubeti una mishororo minne minne. Hivyo hili ni shairi lililotumia muundo wa tarbia. Kipengele kingine ni mtindo. Tunaposema mtindo katika ushairi tunaangalia mpangilio wa vina na mizani katika ushairi. Tuna mitindo aina mbili, mtindo wa kimapokeo na mtindo wa kisasa. Mtindo wa kimapokeo ni mtindo ambao unafuata ulalo wa vina na mizani. Na mtindo wa kisasa ni mtindo ambao unakiuka kaida za ulali wa vina na mizani, yaani ni umasivina au zingatii ulali wa vina na mizani. Katika shairi hili limetumia ni mtindo wa kimapokeo, yaani beti zote zimezingatia ulali wa vina na mizani, hivyo muundo wa kimapokeo. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha, kama tujuavyo, lugha ndo mbereko ya kazi yoyote ya kifasihi, na unapotaka kuwa mwanafasihi mzuri zingatia matumizi ya lugha. Sasa Theobald Mvungi katika shairi la Tuambae Ukasuku ametumia vipengele mbalimbali vya lugha. Kipengele cha kwanza ni tamathali za semi. Ikumbukwe tunapokuwa tunasema vipengele vya lugha tunazungumzia vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ni tamathali za semi, kipengele cha pili ni mbinu nyingine za kisanaa, kipengele cha tatu ni matumizi ya picha, taswira pamoja na ishara, na kipengele cha nne ni matumizi ya methali na pamoja na misemo. Kipengele cha kwanza ni tamathali za semi. Katika matumizi ya tamathali za semi, Theobald Mvungi katika ile shairi la Tuambae Ukasuku ametumia vipengele viwili. Moja, ametumia tashibia. Mbili, ametumia stiari. Tashibia. Tashibia ni mbinu ya kufananisha vitu kwa kutumia maneno ya ulinganishaji. Hapa aghalabu mtunzi wa kazi ya fasihi huweza kuunganisha au kufananisha kitu kimoja na kingine kwa kutumia maneno kama mfano wa, mithili ya, maneno ya ulinganishaji. Theobald Mvungi katika shairi hili anasema mla punje kama kuku. Anafananisha ulaji wa punje wa mtu na ulaji wa punje wa kuku kwa kutumia neno kama. Hii ni tashibia. Tamathali ya semi nyingine ni stiari. Stiari Hapa vitu fananishwa pasipo kutumia maneno ya ulinganishaji. Yenyewe iko kinyume kidogo na tashibia. Zote ni mbinu za kufananisha vitu viwili ambavyo havifanani, unavifananisha kana kwamba vinafanana, lakini tashibia inatumia maneno ya ulinganishaji, lakini istiari haitumii maneno ya ulinganishaji. Katika hili shairi Theobald Mvungi anasema watu kuwa farasi. Anafananisha maisha ya farasi na maisha ya watu wanaolambishwa viatu. Anasema nchi itakumbwa na juto la watu kuwa farasi, kwa maana kwamba watu watakuwa wanaendeshwa endeshwa tu, hawawezi kujiongoza kwa kutumia akili yao wenyewe. Kwa anafananisha yale maisha ya watu wanaoendeshwa na maisha ya farasi. Hii ni istiari. Lakini kipengele kingine cha lugha ni kipengele cha picha, taswira pamoja na ishara. Picha, taswira na ishara mbalimbali zimetumika katika hili shairi. Kwa hiyo nyati ni taswira ambayo inamwashiria mtu mkali. Anasema mshairi we nyati. Lakini taswira nyingine ni taswira ya farasi. Farasi ni mtu anayetumikishwa, ni kama punda. Mtu anayetumikishwa, mtu anayewabeba mabwana zake, wale wanaomiliki. Kazi yake ni kuwabeba mabwana zake. Sasa mshairi unapokuwa farasi, unakuwa unawabeba watu mgongoni mwako. Zile tungo zako zinakuwa zinaimba nyimbo za sifa za watu wengine. Hiyo ni taswira ya farasi. Taswira nyingine ni kunguru. Kunguru anamaanisha ni mtu muoga. Tusiwe kama kunguru, uoga umejaa tumbo. Kwa hiyo kunguru ni mtu muoga, mtu ambaye anaogopa. Mwanafasihi, ikumbukwe mwanafasihi ni mtu huru. Ijapokuwa tunapokuwa tunashauri kutumia vizuri vipengele vya fani na maudhui ili kuondoa nguvu ya udhamini katika kazi ya fasihi, kwa maana kwamba udhamini huwa unapelekea mwanafasihi kutokuwa huru. Kusipozingatia vipengele vya fani na katika utunzi wa kazi yako, unaweza ukajikuta umeingia katika mikono ya dola, umeingia katika mikono ya tabaka ambalo aidha umelizungumza au umelisema vibaya. Lakini mwanafasihi ni mtu huru. Lakini inashauriwa pia, Theobald Mvungi anashauri usiwe kama kunguru, usiwe muoga pia. Ongea. Pia inatumika taswira ya kunguru ikimaanisha wale washairi waoga au wale watu woga, usiwe kama kunguru. Kunguru pia ni taswira inatumika katika shairi hili. Lakini kipengele kingine ni kipengele cha nahau, methali pamoja na misemo. Katika shairi hili Theobald Mvungi ametumia nahau na misemo mbalimbali. Kuna mkululo wa nahau katika hili shairi.
Kwa mfano kuna nahau inasema ota meno, akimaanisha kupata nguvu. Lakini pia kuna nahau inasema kulamba viatu, akimaanisha kuendeshwa au kutumikishwa na mtu. Ila pia anasema piga magoti, akimaanisha kumnyenyekea mtu. Lakini kuna nahau nyingine anasema kulamba sukari, akimaanisha ni kunogeshwa au kupewa rushwa au kupewa kitu ambacho kitakufanya uweze ukione ni kitamu na uweze kusahau lengo unalolifanya. Hivyo basi nahau mbalimbali zimetumika kama tulivyoangalia katika hili shairi la Tuambae Ukasuku.
Sasa kipengele kingine ni kipengele cha maudhui. Maudhui ni lile umbo la ndani la kazi ya fasihi, kile kinachotarajiwa kuliwa na mtunzi wa kazi ya fasihi. Yaani yale ni jumla ya mambo yaliyomsukuma mtunzi wa kazi ya fasihi. Sasa ni kile kilichomsukuma Theobald Mvungi kuandika shairi la Tuambae Ukasuku. Theobald Mvungi alisukumwa na nini katika kuandaa hili shairi la Tuambae Ukasuku? Kitu cha kwanza ni dhamira. Dhamira katika hili shairi la Tuambae Ukasuku, Theobald Mvungi ameibua dhamira mbalimbali. Dhamira ya kwanza kabisa ni swala la uongozi. Ikumbukwe hili shairi ni mwendelezo wa shairi namba 2 la Taifa Wameridhika. Katika hili shairi kwenye Taifa la Wameridhika, Theobald Mvungi alikuwa anaongea na wajumbe. Lakini katika hili shairi anaongea na washairi. Lakini dhamira kuu anazungumzia mfumo mzima wa uongozi. Kwa hiyo katika hili shairi la Tuambae Ukasuku, masuala ya uongozi hususan uongozi mbaya yametamalaki.
Mfumo wa uongozi mbaya ambao haukuweza kumridhisha mtunzi wa kazi ya fasihi ulipelekea Theobald Mvungi kuandika hili shairi la Tuambae Ukasuku na kuwataka washairi watunge beti zitakazoweza kuleta demokrasia katika taifa, kwa maana demokrasia ilionekana kuwa haba katika taifa. Lakini Theobald Mvungi anawasihi washairi wenzie kutunga beti zitakazowafanya wabunge wasilambishwe viatu, waweze kusimamia tabaka tawala ili taifa liwe huru na taifa liwe na maendeleo na kuwafanya watu wasiwe kama farasi. Hivyo swala la uongozi, hususan uongozi mbaya, limetamalaki katika shairi hili la Tuambae Ukasuku. Dhamira nyingine ni swala la ukweli. Theobald Mvungi anaupigania ukweli katika hili shairi la Tuambae Ukasuku na kuwaasa washairi wajiunge wote watunge beti zinazosema ukweli zitakazoleta maendeleo katika taifa na sio kuwa kasuku wa kuweza kurudia maneno yanayosemwa na tabaka tawala. Hivyo swala la ukweli liko bayana katika shairi hili la Tuambae Ukasuku. Dhamira nyingine ni swala la demokrasia. Hili swala limejitokeza sio kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba ni dhamira ndogo sana katika hili shairi, lakini ni swala ambalo Theobald Mvungi anawaasa washairi wajiunge kutunga beti zitakazoleta demokrasia. Bado kuna chembechembe za kuipigania demokrasia katika hili shairi la Tuambae Ukasuku. Dhamira nyingine ni swala la matabaka. Theobald Mvungi anapigia chapuo swala la kupinga matabaka katika hili shairi. Anaonyesha matabaka ya aina mbili. Kuna tabaka la waheshimiwa pamoja na tabaka la wanyonge. Katika hili shairi mtunzi anasema kwamba mshairi uwatetee wanyonge, sio wale waheshimiwa, kwa maana kuna wanyonge, kuna waheshimiwa. Wanyonge ni ile tabaka la chini, lakini waheshimiwa ni wale walioshika hatamu, wale walioshika bendera za taifa. Kwa hiyo anaibua matabaka hayo, matabaka ya aina mbili, tabaka la wanyonge na waheshimiwa. Lakini anatoa rai kwa washairi kwamba watunge beti za kuwatetea wanyonge na sio waheshimiwa. Lakini mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, nikukumbushe kitu kimoja. Katika fasihi ya Kiswahili kumekuwa na dhana ya kumtaka mwanafasihi wa kweli kuwatetea wanyonge zaidi kuliko waheshimiwa. Dhamira nyingine inayojitokeza katika shairi hili ni swala la umoja na mshikamano. Washairi wanapigiwa mbiu waweze kujiunga na kushirikiana kwa kutunga beti thabiti, beti zitakazopinga uhujumu uchumi, beti zitakazoleta demokrasia na beti zitakazowapatia wabunge ujasiri na kuota meno wasiendelee kulamba viatu vya waheshimiwa waliozika taifa. Hivyo basi swala la umoja na mshikamano linapigiwa chapuo katika hili shairi la Tuambae Ukasuku. Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, baada ya kuangazia kipengele cha dhamira, karibu tuangalie kipengele cha ujumbe katika hili shairi la Tuambae Ukasuku. Tunapokuwa tunasema ujumbe, hili ni funzo ama onyo linalotolewa na kazi ya fasihi. Lakini katika hili shairi kuna mshairi ametoa ujumbe na maonyo mbalimbali. Lakini mojawapo ya ujumbe katika hili shairi anasema kwamba umoja na mshikamano ni njia thabiti katika ujenzi wa jamii mpya, na ndiyo maana mshairi anawataka washairi wote wajiunge na kuweza kutetea taifa na kuweza kujenga taifa. Hivyo umoja na mshikamano ni njia bora ya ujenzi wa jamii mpya. Ujumbe wa pili unasema kwamba uongozi bora na demokrasia ya kweli ni njia bora katika ujenzi wa jamii mpya. Theobald Mvungi anaonyesha jinsi gani washairi wakijiunga na kutetea uongozi ukawa bora, basi taifa litajengwa. Huu ni ujumbe, ni funzo au ni onyo linalotolewa katika hili shairi la Tuambae Ukasuku. Sasa mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, kuna vipengele mbalimbali kama msimamo, falsafa. Kiuhalisia katika hili shairi msimamo wa Theobald Mvungi ni wa kimapinduzi, kuleta mabadiliko. Ameadhimia na anaamini kwamba washairi wakijiunga, wakiungana, mabadiliko yatatokea katika taifa. Basi mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, tuangalie kusadifu na kutokusadifu kimaudhui katika hili shairi. Kiuhalisia shairi hili linasadifu Muktadha na mazingira ya leo na usasa katika suala la kimaudhui. Katika jamii ya leo, washairi, wanafasihi, wasanii wa mziki ndo washairi wenyewe wanapewa wito na Theobald Mvungi kuungana, lakini suala la ukasuku linathibitika katika jamii za leo barani Afrika na mataifa mbalimbali. Wasanii mbalimbali wamekuwa wakipiga chapuo, hususani kinapofika kipindi cha uchaguzi katika mataifa mbalimbali, basi wasanii mbalimbali wanaacha kazi yao ya usanii na kuenda kuimba nyimbo za kisiasa, hivyo na kuwa kasuku, ukasuku ambao Theobald Mvungi anaupinga. Anatoa wito tujiunge, tutunge beti thabiti kabisa za kuwapinga wahujumu pamoja na kuwapatia nguvu wabunge wa kuweza kusimamia serikali na sio kuwa kasuku na kuimba nyimbo za vyama vya siasa, kuimba nyimbo za tabaka tawala na kuimba nyimbo za watu wanaotudhaminia. Hivyo ni dhahiri kabisa ya kwamba shairi hili la Tuambae Ukasuku ni ujumbe thabiti, mzuri na mwafaka katika jamii ya kileo. Hivyo shairi hili linasadifu yaliyomo. Penzi mtazamaji wa Mwanangu Project, ajuaye mengi hasemi mengi. Hivyo basi na mimi nikomere hapa hapa. Jina langu ni Innocent, ukiniita Innocent Day haujakosea. Karibu, asante.